Mtoto anamuona mama tu nyumbani, hiyo ni tatizo, kwa sababu mtoto kwenye lazima mtoto akiwa ana miaka 0 mpaka miaka 3 anajifunza, Kiingereza wanasema cognitively, cognitive learning, anajifunza. Sasa akiwa anamuona mama, huyu mtoto wa kiume anamuona mama, amezaliwa anaona mama. Kompyuta ya mtoto huku ndani inasema kati ya miaka 0 mpaka 3 mtoto wa kiume lazima ajifunze kutoka kwa baba yake, hata kama hajui huyu ndio baba, lakini kompyuta itachukua tabia za kibaba baba zile zinaingia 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 zinajaa pap, miaka 3 haka katoto kanaanza kuwa kababa. Hata kakitembea unaona kanapeleka mabega namna hii, unanielewa? Kanatembea unaona kanapeleka kifua mbele hivi, kakitembea unaona kanatembea. Sasa ukiwa mtoto amezaliwa anakaa na mama, mtoto ni wa kiume, kompyuta inasema tunaomba kupata baba ili tuweze kuchukua taarifa za baba kwa mtoto kati ya 0 mpaka miaka 3. Kompyuta na search titi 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 titi, baba hakuna, titi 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 titi, baba hakuna. Miaka inazidi inakaribia 3, kompyuta inasema haya, kama hakuna baba kwenye familia, chukua hiyo hiyo application ya mama. Kumbuka katoto ni kakiume. Sasa katoto ka kiume kanajaa software ya mama. Sasa ndo kanakuwa kakubwa, kanatembea, unaona mikono kanafanya hivi, kanainua vidole, ose ho. Naomba sana tuwekeze kwenye kujenga familia, hata kama sisemi kwamba hakuna single mothers, hakuna single fathers, hapana. Nachosema tutoe elimu. Kama mtu ni mama, ni dada, ana mtoto, baba hayupo kwa sababu ya mazingira fulani fulani ambayo yanaeleweka, basi mjomba awe mtoto awe exposed kwa male figure, mtoto awe exposed kwa mtu wa kiume. Anaweza kuwa kaka, anaweza kuwa mjomba, anaweza kuwa baba mdogo, anaweza kuwa babu, hasa katika formative age ile ya miaka 0 mpaka miaka 3. Kinyume na hapo, mengine sitawaeleza leo, itakuwa mtihani. Sasa nilikuwa nasema haya kwa sababu kwenye socialism familia ni kitu cha muhimu. Sasa binadamu ni msingi mmojawapo wa usocialist, ustawi wa mtu. Kwenye Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ya 4 ametuambia hapa, ni vizuri mkakumbuka hizi habari. Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba binadamu wote ni sawa. Binadamu, unakumbuka sisi ni wajamaa, lakini kwenye usocialisti wanaamini katika binadamu, ustawi wa mtu, unanielewa? Ukienda kwenye imani ya pili ya sisi, na kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake, ustawi wa mtu, usawa wa binadamu, imani ya kwanza ya CCM, usawa wa binadamu, utu wa binadamu, utu, imani ya pili ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia utu. Kwenye usocialisti utu wa binadamu ni kitu muhimu kuliko vyote, na kwamba jamii yoyote ya kisocialisti ni lazima ilenge kukuza utu wa binadamu. Kingine, demokrasia. Na hapa demokrasia ni wigo mpana, ushiriki, ushirikishwaji na vitu kama hivyo. Na ndio maana mnisamee, lakini mambo nikiwa nayasema mnisamee jamani. Kwa mfano, nasema mimi napita pita huko, sijui mimi si mbunge, umenielewa? Au si mbunge wa kitaifa, kwa mimi napata kidogo faida ya kupita pita kote. Sasa nikisikiliza wananchi wanasema hii hama hama sio kama alivyosema Rais Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sawa, kasema wapangeni. Kuwapanga si lazima kuwahamisha, inaweza kuwatengenezea utaratibu hapo. Lakini kubwa, demokrasia maana yake wasikilize, na wakati mwingine usisikilize tu wawakilishi wao, kwa sababu unajua mwakilishi wa machinga mara nyingi alishaacha na umachinga, kwa sababu mwakilishi wa machinga anapokea tozo kutoka kwa wamachinga wenzie, ada, michango ya kuwa kwenye umachinga. Kwa hiyo ukimleta ofisini anaongea kama mtu bwanyenye anayekula jasho la wenzie. Shuka chini kwa machinga mwenyewe, muulize wewe, kwa nini uko hapa? Atakwambia this is about selling and buying, it's about demand and supply. Sasa hapa hapa kuna watu wanakula hapa. Mtu mmoja amenitumia ujumbe mrefu akasema kweli kule Masaki watu wengi wanafanya kazi kwenye mahoteli kule, hawali mahotelini, wanaenda kule kule kula kwa mama lishe. Sasa ukimhamisha pale mama lishe, hao jamaa wanaenda kula wapi? Sasa hivi vitu ni muhimu sana. Demokrasia ni msingi wa ujamaa, umeelewa? Lakini kingine, ndugu yangu, lazima tufanye kazi hapa, kazi tu, lazima tuchape kazi, kazi iendelee. Kazi muhimu sana, kwa jina lote mtaipatia, na tutambue kazi ni kipimo cha utu. Sasa sio watoto sema mimi sina kazi, nimemaliza shule sijaajiriwa. Ndio maana serikali ya Chama cha Mapinduzi Katika imani yake ya tatu hapa ibara ya 4 inasema ujamaa na kujitegemea ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Unakuwa economically free, yani unakuwa huru kiuchumi. Ndio maana tukasema halmashauri tenga 10% ya mapato yenu na mtenge kwa uaminifu. Wapatieni vijana, wanawake na ndugu zetu watu wenye ulemavu, wapeni hizo pesa bila mlolongo, bila mlolongo, wapeni bila mlolongo, wapeni tena, msichukue riba, ili mtu aweze kufanya kazi. Kazi ni kipimo cha utu. Na pia vijana, tukisema muende, muende mkaoji kule. Mkishaenda kuoji hela vipi jamani, tunaomba pesa. Usishindwe kutafuta watu watano, utanihuzunisha. Kwa sababu mbadala wa kuleta watu watano, lete hati ya nyumba. We ni kijana huna, nenda kule halmashauri. Halmashauri sasa kama hawajitambui na sio wa jamaa, unajua halmashauri ya kijamaa lazima itakusaidia haraka kupata mkopo. Wakikuzingua we njoo niletee hiyo issue. Mimi nawatamani watu wanaozingua vijana na wanawake kupata mikopo halmashauri, wewe lete kule bungeni. Mimi si ndo mwenyekiti, umenielewa, wa kamati ya utawala na serikali za mtaa. Nisiseme kwa urefu. Wakikuzingua we lete, na mimi kule si ndo mwakilishi mbunge na wenzangu, we lete, sisi tutashughulika nao ulalo ulalo. Pesa imeshaelekezwa na CCM itoke. Kwa nini hamtoi pesa hiyo? Kwa sababu watu lazima wapewe hiyo pesa ili wafanye kazi. Jambo lingine ni kutokuwepo kwa wanyonyaji. Wanyonyaji ni kama wale nimesema wamachinga, wafuateni wenyewe, msitegemee tu wawakilishi. Sikilizeni wawakilishi na shukeni kule chini mkazungumze nao wenyewe. Sifa nyingine ya jamii ya kisoshalisti ni umiliki wa nyenzo za uzalishaji mali kuwa chini ya udhibiti wa umiliki wa umma. Lakini Mwalimu Nyerere alisema udhibiti wa umma kwa nyenzo hizi za uzalishaji unaweza kuwa katika namna ya serikali kuu, serikali za mitaa au vyama vya ushirika na taasisi na vikundi vingine katika jamii husika. Kwa ni uongo kwamba hapa Tanzania our economic model in the 60s and 70s ilizuia private sector. Sio kweli. Sio kweli. Private operators walikuwepo, na sasa tuna hiyo mixed market economy. Na ndio maana wakati wa Mwalimu wanasema kuna dhana ya utajiri. Wako watu wanadhani sisi wa jamaa, kwa mfano mimi ni mjamaa, eti tunapinga utajiri. Sio kweli. Ndio maana viongozi wetu wamekuwa wakirudia kusema si nchi hii ni tajiri. Magufuli na Mama Samia walisema nchi hii ni tajiri. Mwalimu Nyerere alisema nchi hii ni tajiri. Nitakuwa natia viongozi wachache wachache kwa ajili ya kutunza muda. Kwa hiyo dhana ya utajiri ipo. Mwalimu Nyerere anasema kuna watu wanaitwa socialist millionaires. Sasa socialist millionaires ni nani? Ni wafanyabiashara ambao wamekuwa kwa sababu wana watu wamefanya kazi chini yao, lakini wamewatendea wale watu kwa haki, wakakua wakakua wakawa matajiri wakubwa. Hawa ni socialist millionaires, ni socialist billionaires. Ni watu ambao wanatambua utajiri wao umetokana na kazi ya watu ambao wanafanya kazi katika viwanda vyao, katika maeneo yao, katika uzalishaji wao na vitu kama hivyo. Ni tofauti na kule Marekani. Bwana, mtu ametajirika ni uwezo wake mwenyewe. Wanasema ability and enterprise ndio vinafanya mtu atajirike. Hapa tunasema hapana, umetajirika kwa sababu kuna kundi la watu 1000 wanafanya kazi kwenye kiwanda chako. Hawa wanaweka jitihada kubwa na walipe mshahara kwa wakati. Huyu anaitwa national, huyu anaitwa socialist billionaire au socialist millionaire. Na kwa maneno mengine, lazima kama taifa tujenge matajiri wa jamaa. Kiingereza unaweza kusema national bourgeoisie, yani hawa ni matajiri wazalendo ambao hata utajiri wao wakiutengeneza wanauhifadhi hapa hapa Tanzania, kuendelea kufanya uchumi wetu kuwa na ukwasi wa kutosha, mzunguko wa fedha na vitu kama hivyo. Tuepukane na watu wanaitwa comprador bourgeoisie, yani matajiri wapiga dili wa briefcase mkononi. Na hao msipokuwa makini ndio wanakujaga fast. Wewe tunakujua ulikuwa mwizi, bana, ulikuwa mkwepa kodi. Alafu tuwe makini na baadhi ya watu. Mi bwana, mi napenda kama mimi mkanihukumu kwa kusema kweli. Wako watu walikuwa wanajulikana wakwepa kodi, wapo wanajulikana. Leo hii wanaifanya wanampenda mama Samia, wanaifanya unajua oh. Na sisi wengine wanatutukana, nini wewe, toka zako wewe, nini nini. Nasema we, kwani tofauti yake nini? Tanzania si ile ile? Kwani ulikuwa unaiba wapi?
Ulikuwa unaibia Watanzania? Kwani Watanzania wamehamia Burundi? Hapana, tuko hapa hapa bado. Wewe ni mwizi tu, na usipofanya utaratibu wa haki tutakufuatilia, tutahakikisha unachukuliwa hatua. Hii maneno ya kujifanya oh, uongozi umebadilika, kwa hiyo waliokuwa wanaonekana wengine wezi awamu iliyopita wanakwepa kodi, basi awamu hii tunaanza upya. We. Kodi utalipa hata awamu hii. Umenielewa vizuri? Na sisi kama askari wa mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wetu wakuu wakiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tutaendelea kuhakikisha ya kwamba misingi ya kisheria inafuatwa. Hakuna kusema eti oh, najua unasema mbona huyu alikuwa mkwepa kodi huyu. Siku hizi ndio mtu anajisukuma hapa kujifanyisha anaipenda serikali ya CCM. We, sisi ni wajanja bwana wewe, acha maneno yako. Sasa nimalizie